Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Watukufu wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tupo katika kituo chetu hapa Magogo Matatu Vikindu. Ni kituo ambacho biidhnillahi jalla waala tunawasaidia watu wengi katika matatizo hasa ya majini au waliopata mitihani mbalimbali, mitihani ya sihri, mitihani ya hasadi, mitihani mbalimbali. Na kwa kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupa mtihani wowote unahitaji ule mtihani utatue. Na kuna njia mbili katika kutatua mtihani. Njia ya kwanza, unaweza kwenda hospitali ukapata tiba na ile tiba ikakusaidia kwa mujibu wa maradhi yako. Njia nyingine, ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lile ambalo unalo, hata kama unatumia dawa, ili mradi akupe shufaa. Sasa tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kutoa shufaa. Leo tuende kwa ufupi kidogo, tutakwenda kuelezea wirdul mashhur. Mtu aliyerogwa anaweza kujitatua katika namna gani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme labda wewe hapo unaniangalia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, unaishi katika nchi mbalimbali, unaishi Canada, unaishi Ulaya, unaishi Arabuni, lakini ulirogwa. Kuna mitihani mbalimbali ya kichawi ilikupata, kuna dalili labda uliziona katika maisha yako, kwa dalili hizi si hali ya kawaida. Ndoto mbaya usiku ukilala, mara unaona unaingiliwa, mara unaona unafukuzwa na watu usiku, mara unaona unapandisha mashetani, mara unaona hujielewi. Yani dalailul mashhuri, una dalili zote ambazo zinakuonesha wewe kwamba ni muathirika wa matatizo ya kichawi na umerogwa kupitia njia mbalimbali ambazo wachawi walikutengeneza. Unajua wachawi wana njia nyingi. Kuna njia ya mtu kumrushia majini, kuna njia ya mtu kumtegesha majini, kuna njia mbalimbali. Sasa tuangalie wa hadha alwardu, na huu ni uradi sabba alayhi almashhuri, utamsaidia yule aliyefanyiwa uchawi bi ayi naw'an min anwa' as-sihri, katika uchawi aina yote ambao umempata katika mwili wako. Uradi huu hauangalii uchawi wa aina gani, au dua hii haiangalii labda wewe ulirogwa sana au ulipigwa miaka mingi. Hapana, bi anwa' as-sihri, uchawi wowote ule. Wadhalika asnaa al-ilaji. Nakwambia ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, huu ni wakati wa kuondosha mikono yote ya kichawi ambayo unayo, insha Allahu Taala, kwa uwezo wa Allah. Maridhan bisihri, uliumwa na mambo ya kichawi, sawa. An yaqra hadhihi alayati, unaweza kuzisoma aya hizi. Nakwambia kwamba unaweza kuzisoma aya hizi ewe ambaye umepata matatizo ya kichawi na majini ya kichawi na sihri mbalimbali, alladhi yumaridhu wa hatta biidhnillahi tabaraka wa taala biibtalihi. Kama uliumwa au ukapata ugonjwa wa kichawi ukawa kichaa. Unajua kuna watu wengine wanarogwa mpaka wanakuwa vichaa, yani akili zile inakuwa haipo katika njia ya kawaida. Kuna watu wengine wanarogwa mpaka wanapata maradhi makubwa, matumbo yanauma, vitu vinatembea. Kwa anasema shekhe, wayubtilu alayhi, ili kubatilisha ile sihri, bil ayati, katika aya hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wayubtilu sahir, maradhi ya kichawi yatabadilika. Waadda Allah biibtalihi, kama Mwenyezi Mungu alivyoahidi yeye mwenyewe katika Qur'ani kwamba Allah amesema mwenyewe, amesema vipi? Ma ji'tum bihi sihr, hakuna uchawi ambao uliokuja, au ma ji'tum bihi sihr, pale Nabii Musa anasema mmekuja na uchawi. Inna Allaha sayubtilu, Mwenyezi Mungu ataubatilisha uchawi wa aina yote. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, Mwenyezi Mungu hakubali amali za watu waliofisidi. Na maana mtu ambaye kafanyiwa uchawi tayari amefisidiwa katika njia mbalimbali. Kwa hiyo Allah ameweka ahadi kwamba ma jitum bihi sihr, uchawi wowote uliokuja kwako, inna Allaha sayubtilu, Mwenyezi Mungu ataubatilisha. Hiyo inapatikana katika sura Yunus. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipomwambia Nabii Musa, falamma jaa as-sahara qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Kile kikao ambacho Nabii Musa Firauni alipowakusanya wachawi ili washindane na Nabii Musa, Nabii Musa alipofika pale alihofia sana, lakini falamma jaa as-sahara, walipokusanyika wale wachawi, qala lahum Musa, Nabii Musa akaambia wale wachawi qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, hebu tupeni hizo fimbo zenu. Maana walikuja na fimbo, walikuja wachawi pale, wamekuja wanataka kufanya mambo mbele ya Nabii Musa. Nabii Musa yeye anamtegemea nani?
Alikuwa hajui hasa masuala yale kwa sababu ni uchawi, kwa hiyo hawezi akajifundisha, lakini alikuwa akimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anajua mimi nitaweza kushinda kwa sababu nina nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi hivi tunakuambia wewe ambaye una matatizo ya kichawi, nguvu hii ambayo nakuonesha hapa utaweza kushinda. Hebu fungua klipu hii kwa makini sana, ifuatilie sana ili kuondosha mitihani ambayo unayo. Kwa hiyo akawaambia, falamma alqaw qala Musa ma jitukum bihi sihr. Walivyotupa zile bakora pale katika zile zama Nabii Musa na wale wachawi wa Firauni, akamwambia majitum bihi sihr, hivi nyie mmekuja na uchawi hapa? Kumbe nyie mmeitwa na Firauni kuja hapa ili mnishinde mimi, kumbe mmekuja na vitu vya kufanya fanya mazingira mazingira. Yani wale walitupa kamba fimbo vyao vile pale pale wakatoka nyoka. Sasa wale nyoka, Nabii Musa anaona nyoka wengi kweli, akaogopa. Maji tukumbigi sihri, imekuja na uchawi. Inna Allaha sayubtilu, Mwenyezi Mungu ataubatilisha uchawi ule. Sawa, eh? Aliubatilisha vipi Mwenyezi Mungu ule uchawi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talfaku ma yafiqun, tukamwambia Nabii Musa atupe na yeye bakora yake. Nabii Musa naye alikuwa na bakora yake, fimbo ya Musa inafahamika, akatupa bakora yake. Fawaka alhaq wa batal ma kanu ya'malun, basi ukweli ukadhihirika na vile vitu walivyofanya wao vya uongo uongo, ule uchawi wao. Na ndio maana mchawi akikupiga wewe mapigo anatumia uongo uongo, mara kamchinja mbuzi sijui, mara kaenda kafanya vitu vya kenda makaburini, mara ili mradi ni mtu muongo muongo, mnafiki mnafiki, anafanya vitu ambavyo vinamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wa batal ma kanu ya'malun, basi Nabii Musa akaweza kubatilisha vile. Nabii Musa alipotupa bakora likatoka joka kubwa kabisa, joka lile likaweza kuvimeza vile vijoka vya uongo. Na maana yule nyoka alitoka pale ambaye Mwenyezi Mungu alimleta kwa Nabii Musa alikuwa ni nyoka wa haki, ni kweli kuja kuvunja ile siri. Na maana Allah ana nguvu zaidi ya wachawi. Kwa hiyo akashinda Nabii Musa, faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya sarata sajidin. Wale wachawi walivyoona ile hali wakasema hapana, kwa hali kama hii sisi ni wachawi, lakini haya aliyofanya Musa, Musa hana haya, elimu hizi Musa hana, amezipatia wapi? Ina maana kumbe ana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana hapo insha Allah pale Mwenyezi Mungu akaleta neema. Kwa ina maana wewe unaambiwa ambaye una matatizo ya kichawi kwamba unamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi Allah na wewe anakupa nguvu. Kwa hiyo utapata nguvu gani? Ndio nataka nikuoneshe nguvu leo ya kuweza kufanya ili mradi uondoshe huo uchawi ambao unakusumbua. Kulna la takhafu innaka antal a'la. Nabii Musa aliambiwa usihofu, wewe utashinda. Sawa, wa alqi ma fi yaminika talfaqu ma sana'u, tupa bakora yako itameza vile vitu. Na wewe nakwambia ambaye una sihiri, umeteswa na wachawi, la takhafu, usihofi, istamnih bihayatika, tabassam, tulia katika uhai wako wa maisha. Dawa au tiba ya kuondosha sihiri, unaweza kuondosha sihiri kutumia Qur'ani na dua mbalimbali ambazo zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ya kwanza ambayo hebu ipendelee kuisoma, ambaye labda umefanya sihiri au umetupiwa uchawi, una mitihani mbalimbali, chukua udhu wako kamili, halafu anza kusoma aya katika suratu Yunus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu aba'an mansura. Hebu irudie tena, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu aba'an mansura. Irudie tena, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu aba'an mansura. Utasoma hiyo, lakini vile vile unaweza kusoma waqad jaa alhaqu wa dhahaka albatil inna albatila kana zahuka, Suratul Anbiya. Waqad jaa alhaqu wa dhahaka albatil inna albatila kana zahuka. Waqad jaa alhaqu wa dhahaka albatil inna albatila kana zahuka. La ya'tihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin halim. Unasoma hiyo katika suratu Al-Isra. La ya'tihi albatil min bayni yadayhi wa min khalfihi tanzilu min hakimin khabir. Hauji uongo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ukumbusho mkubwa kabisa katika hili. Wewe unabatilisha kile ambacho umefanyiwa katika njia mbalimbali. Lakini aya tatu, ilayhi yas'adu al-kalima at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'uhu. Hiyo ni aya nyingine. Kuna aya nyingine, bal naqdhifu bil haqqi 'ala al-batil fayadma'uhu fa idha huwa rahikun, katika aya nyingine hiyo. Lakini aya nyingine ya tano, fawaqa'a al-haqq wa batala ma kanu ya'malun. Aya sita, fa idha jaa wa'du rabbi ja'alnahu dakaan wa kana wa'dahu rabbi haqqan. Aya nyingine, wala yuflihu sahiru haisu ata. Aya nyingine sawa, wala yuflihu sahiru haisu ata, sawa. Alafu utakwenda katika adiyatul ma'dhura, kuna dua Ambazo unatakiwa uzisome katika maji yako au katika sehemu yoyote ile ambayo wewe utaona kwamba kwa ajili ya kukoga labda au kunywa katika maji ya Zamzam, maji yote utaanza kusoma zile minal ad'iyati al-ma'thura ambazo zimethibiti kuondosha ile sihri. Kwa mfano, la ilaha illa Allahul halimul karim, subhana rabbiyal arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin, la ilaha illa Allah, subhanallahi rabbil arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata aini wa aslih li sha'ni kullaha la ilaha illa anta. Hizi zote ni dua ambazo alikuwa akizifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kujiprotect katika kinga mbalimbali za uchawi na uadui na majini, na wewe utakiwa uzisome. Allahumma rahmatuka arju fala taqilni ila nafsi tarfata aini wa aslih li sha'ni kullaha la ilaha illa Allah. Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Ya tatu, Allahumma ya malikul mulk, ya malikul mulk, ya maliku yawmuddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dua nyingine al-istighfar, astaghfirullah, unastaghfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allahumma salli ala Muhammad. Halafu utasoma ayatul kursi, utasoma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka ila akhir al-aya. Lakini utasoma katika suratul Mulk pale, wa in yaqadu alladhina kafaru la yuzlikunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lil alamin. Ukimaliza aya hii utasoma na kwenda kwa haraka haraka tupate muda kidogo, utasoma al-Ikhlas, kul huwallahu, kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq tatu. Lakini al-ad'iyati an-nabawiyya utaendelea kuzisoma zile dua za Nabawi kama bismillahi arqika min sharri kulli nafsin au aini hasidi Allahu yashfika, Allahu yashfika, bismillahi arqika. Lakini kwa vile uko peke yako utasema bismillahi arqini min kulli shay'in yu'dhini min sharri kulli nafsin au aini hasid Allahu yashfini. Alafu taendelea kusoma, nakupa dua, a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamma. Utaona ni mchezo mchezo, lakini wallahi alazim hizi ndio ad'iyatun nabawiyya ambazo zimekisiri kwamba utakapozifanya kwa uwezo wa Allah, sihiri, majini, uchawi na wewe ulierogwa ambaye nakuzungumzia leo, utaweza kuondosha mitihani mbalimbali. Lakini namalizia ya mwisho, a'udhu bikalimati llahi tammati min adhabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min sharri hamadhati shayatin an wa an yahdhurun. Bismillahi habasun habisun, bismillahi habasun habisun wa hajarun yabisun wa shihabin qamisun yuraddu ayni al-aini alayhi farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara qarratayn yanqalibu ilayka al-basar hasi'an wa huwa hasir. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu as-samawati wal ard wa kana Allahu ghafuran rahima. Fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim wa athabatuhum fathan qariba thumma anzala Allahu sakinata ala rasulihi wa ala al-mu'minin fa'anzala Allahu sakinatan alayhi wa ayyadahu bijunudi lam tarawha. Hizi ziko nyingi sana, leo nikupa kwa ufupi tu, lakini ili kutaka wewe unasema Sheikh, mimi sijui nitafanya nini. Hebu fungua tena wakati ninaanza mwanzo clip, zifatishe, zichague, yani zisikilize. Hata ukisikiliza unaweza kufatisha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukapata kuondosha sihri na matatizo ambayo unayo biidhnillahi jalla wa ala, na Mwenyezi Mungu akakuondoshia wirdul mashhuri. Huo ni uradi kwa mtu ambaye amefanyiwa uchawi, ana matatizo ya kisihri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini labda unaishi katika nchi mbalimbali, unahitaji kuweza kujua haya au kufanyiwa wewe mwenyewe, unaweza ukafanyiwa, kwa sababu dua sehemu yoyote inafika. Hata mtu akiwa yuko Amerika, yuko Canada, yuko sehemu fulani, basi dua inafika. Man qarra ajtamaha huna Bisababihim wa tuliya alquranu adhima wa biasmaihim ya maulana ya rabbal alamin. Yoyote yule atakayekuwa labda ana mitihani, labda yuko mbali, basi anaweza kutumiwa jina biasmaihim, majina yao, majina ya ukoo wao, familia yao, akaombewa dua. Na Mtume imethibiti asema anayemwombea dua ndugu yake Muislamu basi naye anapata kama vile. Na tunajua tuna shida wengi na tupo katika nchi mbalimbali. Mtu hawezi kutoka Marekani akaja mpaka huko, nauli ni kubwa, akatoka Canada, akatoka Australia, akatoka wapi, wakati Mwenyezi Mungu yupo na yusmaa wa yara, anasikia na anaona, hata akiomba sehemu yoyote ile. Aina matakunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, kokote mlipo kule Allah anakuangalieni. Na ndio maana kwamba hata mtu akijifunika katika nyumba akasema malakul mauti mimi hanipate, Allah anaweza akamtuma malakul mauti akaja hapo hapo. Nabii Suleiman alikuwa, kuna kisa kidogo, alikuwa na kipindi ambacho anataka kutoka roho, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Malaika tayari malakul mauti atakumtoa roho, akamwambia, akauamrisha upepo umpeleke maeneo fulani ili akimbie, ili mauti asimfike. Anafika tu pale anakuta malakul mauti kashafika ile sehemu kabla yeye hajafika. Aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa uko mbali lakini unapata mitihani mbalimbali, basi unaweza kututafuta tukakufomea dua, tukakuombea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe sasa ambaye unaishi Dar es Salaam, unaishi katika mikoa ya Dar es Salaam, unaweza kuja ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu. Unapanda gari kama unatokea mjini, unatokea wapi, unafika mpaka Mbagala. Mbagala unachukua gari, unasema mimi nipelekeni Magogo Matatu, unashuka Magogo Matatu, unaulizia kwa Sheikh Salum Damba, namba zetu zinapita kokote ulipo. Sihri na njia za kutoa sihri unaweza kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.